Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen.
Amen, haleluya. Ngoja nikwambie, dini ya Islamu fasi kwenye wanakuwa wanatushangaa ni kwa hili andiko.
Reka nkubwire, idini ry'ikisilamu aho badutangarira ni kuri iki canditse.
Hapa ndio pako uchawi wa wokovu, hapa ndio pako uchawi wa baraka yako, hapa ndio uko uchawi ya kusema ya kwamba je, nitaendelea kwa hizo laana ama nitatoka?
Aha niho hari uburozi bw'agakiza, aha niho hari uburozi bw'umugisha wawe, aha niho hari uburozi biri kuvuga ngo mbega nzobandanya kuri iyo mivumo ariko ndayivamo cyangwa.
Huyu ni Paulo anaongea na kanisa la Korinto, anasema hivi, neno la msalaba ni upuuzi kwa wale wanaomjui Kristo.
Uyu ni Pawulo n'ishengero ry'i Korinto, aravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubabona ni ubupfu.
Neno la msalaba ni upuuzi kwa wanaomjui Kristo, lakini kwa sisi wenye tunamjua Kristo ni nguvu tena ziletao wokovu.
Ijambo ry'umusaraba ni urupfu kubabona, ariko kuri twebwe twamenye Kristo n'imbaraga zizana agakiza, imbaraga z'umusaraba.
Nguvu za msalaba. Kwa msalaba ndio kwenye tumeokoka.
Umusaraba niwo twacunguye,
Kwa msalaba ndio kwenye Yesu alisema hivi, yote yamekwisha.
ku musaraba niwo Yesu yavuze ngo byose birarangiye.
Mwambie bene Yesu alisema imekwisha.
Muri bijya Yesu yavuze ko birangiye, na ya mivumo wakuye iwanyu igarukira ku musaraba.
Na ile laana inayolitoka kwenu imeisha pale kumsalaba. Wewe uko laana tena.
Wewe ntukiri mu muvumo,
Usiingie kwa vyumba vya maombi wakwambie wewe unaishi kwa laana ya vizazi.
ntuwinjire mu byumba by'amasengesho bakubwire ngo ubayeho mu mivumo y'urubyeyi y'ababyeyi.
Wende waambie wewe mwalimu wa chumba cha maombi,
Bwira uriya mwarimu w'icyumba cy'amasengesho,
Bishop wangu ameniambia mtoto iko na babake na mamake.
umwana wese akaba afise se na nyina,
Hiyo haikuzuru wewe, hata kama ulizaliwa kwa kahaba, hata kama ulizaliwa kwa mchawi, hata kama ulizaliwa kwa maskini, hata kama mama yako alikuzaa kwa baa,
ibyo nacyo bigukurabako. Naho waravutse ku ndaya, naho waravuye ku murozi, naho wabyawe n'ubukene, naho mama wawe yakubyariye mu kabare, iyo mivumo ntizokubako.
hiyo laana itakuwa kwako. Mimi nakuja kukwambia itakuwa kwako.
Nje kukubwira ko itazokubako.
Hayo mafundisho alikufundisha ya deliverance, ya kukwambia kwamba laana inafuatana mpaka generation 4.
Izo nyigisho bakwigishije za deliverance ikubwira ngo umuvumo ukurikirana kugeza ku rungano rwa kane, ibyo ndabizi.
I know. Exode 20.
Kuvayo 20 ibi iravuga ngo
Biblia inasema hivi. Inasema se Mungu anapiga mpaka kizazi cha 4.
Imana ikubita kugeza ku rungano rwa kane.
Exode 20 verset 1 mpaka 3.
Kuvayo 21 kugeza kuri 3.
Najua ya kwamba Mungu anaweza piga mpaka kizazi cha 4.
Nzi ko Imana ishobora gukubita kugeza ku rubyaro rwa kane.
Mungu anaweza piga.
Imana irashobora gukubita, nibyo, ni ijambo ry'Imana.
Ni ukweli, ni neno la Mungu. Lakini leo nataka nikutoe kwa hiyo agano ene wazazi wako walifanyana mapepo, agano ne wazazi wako wameshindwa, agano ne wakwenu wameshindwa.
Ariko uyu munsi shaka nkuvane muri izo ndagano ababyeyi bawe bakoranye n'abadayimoni, indagano ababyeyi bawe bananiwe, indagano ab'iwanyu bananiwe, uyu munsi ni ngombwa winjire mu.
Leo unapasha kuingia katika agano mpya.
Reka nkubwire,
Kama uko mnyumba yako, ndani ya nyumba yako uko na watoto wanajua wanapasha kula saa 6, mtumishi wao anawapangia meza, watoto wanaangalia meza, lakini ya kule.
iyo uri mu nzu yawe, mu nzu yawe ufise abana barazi ko babwirizwa kurya saa sita, umukozi wabo abategurira ameza, abana bakaraba ameza, ariko ntarye.
Wewe ulisafiri nyuma ya siku 3 unakuya unakutana chakula ya siku ya kwanza, chakula ya siku ya pili, chakula ya siku ya tatu biko kumeza.
Wowe ufata urugendo, nyuma y'iminsi 3 ukaza ugasanga icyo kurya cyo wa mbere, imfungurwa zo kuwa kabiri, imfungurwa zo kuwa gatatu biri ku meza.
Utaita watoto wako ni wajinga,
Uhamagara abana bo wita abana bawe ngo ni ibicucu,
walikufa njaa na chakula iko pale.
bishwe n'inzara kandi ibiryo byari bihari.
Wakristo wengi kanisani hawapokei muujiza, na muujiza wipo.
Abakristo benshi mu rusengero ntibakira igitangaza kandi gihari.
Muujiza Mungu ashautayarisha.
Igitangaza Imana yaragiteguye.
Yesu alisema kumsalaba yote imekwisha.
Yesu yavuze ngo ku musaraba byose biraheze.
Biblia inasema injili ya msalaba
Bibiliya iravuga ngo ubutumwa bw'umusaraba
kuonewa mjui Kristo ni upumbavu.
ku batazi Kristo ni urupfu.
Wale wanapita hapa barabarani wakisikia niko nasema, wananiita niko na kichaa, wananiita niko pumbavu.
Abarengana mu ibarabara iyo bumva mvuga banyita yuko nasaze, banyita yuko ndi igipfu, ariko twamenye ibanga.
Lakini tulijua siri, ndio maana tulifuata injili ya msalaba.
Ni nayo mpamvu twakurikiye ubutumwa bw'umusaraba.
Ndani ya injili ya msalaba imetutoa katika laana za jamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu mivumo yo mu miryango.
Ndani ya injili ya msalaba ilitutoa katika umasikini wa jamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu bukene bw'imiryango.
Ndani ya injili ya msalaba ilitutoa katika uchawi wa majamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu mareba y'imiryango.
Jinsi tulivyo, tuko juu ya injili ya msalaba.
Uko turi turiho kubw'imbaraga z'umusaraba. Reka nkubwire,
Kama uko mnyumba yako, ndani ya nyumba yako uko na watoto wanajua wanapasha kula saa 6, mtumishi wao anawapangia meza, watoto wanaangalia meza, lakini ya kule.
iyo uri mu nzu yawe, mu nzu yawe ufise abana barazi ko babwirizwa kurya saa sita, umukozi wabo abategurira ameza, abana bakaraba Meza ariko ntarye.
Wewe ulisafiri, nyuma ya siku 3 unakuya unakutana chakula ya siku ya kwanza, chakula ya siku ya pili, chakula ya siku ya tatu viko kumeza.
Wowe ufata urugendo, nyuma y'iminsi 3 ukaza ugasanga icyo kurya cyo kuwa mbere, imfungurwa zo kuwa kabiri, imfungurwa zo kuwa gatatu biri ku meza.
Utaita watoto wako ni wajinga,
Uhamagara abana bo wita abana bawe ngo ni ibijuju,
walikufa njaa na chakula iko pale.
bishwe n'inzara kandi ibiryo byari bihari.
Wakristo wengi kanisani hawapokei muujiza, na muujiza wipo.
Abakristo benshi mu rusengero ntibakira igitangaza kandi gihari.
Muujiza Mungu ashautayarisha.
Igitangaza Imana yaragiteguye.
Yesu alisema kumsalaba yote imekwisha.
Yesu yavuze ngo ku musaraba byose biraheze.
Biblia inasema injili ya msalaba
Bibiliya iravuga ngo ubutumwa bw'umusaraba
kuonewa mjui Kristo ni upumbavu.
ku batazi Kristo ni urupfu.
Wale wanapita hapa barabarani wakisikia niko nasema, wananiita niko na kichaa, wananiita niko pumbavu, lakini tulijua siri.
Abarengana mu ibarabara iyo bumva mvuga banyita yuko nasaze, banyita yuko ndi igipfu, ariko twamenye ibanga.
Ndio maana tulifuata injili ya msalaba.
Ni nayo mpamvu twakurikiye ubutumwa bw'umusaraba.
Ndani ya injili ya msalaba imetutoa katika laana za jamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu mivumo yo mu miryango.
Ndani ya injili ya msalaba ilitutoa katika umasikini wa jamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu bukene bw'imiryango.
Ndani ya injili ya msalaba ilitutoa katika uchawi wa majamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu mareba y'imiryango.
Jinsi tulivyo, tuko juu ya injili ya msalaba, ya sheria.
Uko turi turiho kubw'imbaraga z'umusaraba. Uyu munsi urabaho atacyagezwe.
Lakini leo utatembelea yulu ya sheria.
Uyu munsi uragendera hejuru y'icyagezwe.
Kila kamba ilifunga maisha yako leo ikatike kwa jina la Yesu.
Buri mugozi waboshe ubuzima bwawe uyu munsi ucagagurike mu izina rya Yesu.
Hata kama kwenu vilikuwa viendeka, we vitaendeka.
Iwanyu bitagendeka, we bizogendeka.
Sema mie vitaendeka.
Mimi vitaendeka.
Sema mie siko fotokopia baba yangu.
Mimi si fotokopia baba yangu, fotokopia mama yangu, niko fotokopia kwetu.
Sema siko fotokopia ya mama yangu. Sema siko fotokopia kwetu. Wewe Mungu alikuumba kuwa Esther.
Wewe Imana yakuremeye kuba Esiteri.
Esther maana yake nyota inayoangaza.
Esiteri isobanura ngo inyenyeri imurika.
Wewe ukaangaza juu ya jamii yako.
Genda umurike ku muryango wawe.
Jamii yako walikosa Esther, na wewe ndio ulikuwa Esther, lakini haukujua, ukakimbia tu nyuma ya maombi.
Umuryango wawe babuze Esiteri, kandi ariwe wari kuba Esiteri, ariko ntiwabimenye. Wiruka inyuma y'amasengesho.
Arete, shimamia hapo kwa unafika.
Hagarika aho nyene ugeze.
Ingia mu Biblia, soma Biblia, omba na unasoma, soma na uombe.
Injira muri Bibiliya, soma Bibiliya, senga unasoma, soma unasenga.
Hata kukimbia tu nyuma ya maombi, unakimbia unaomba mena ujui.
Reka kwiruka inyuma y'amasengesho gusa, ukiruka ugasenga ibyo utazi.
Kama ukiomba mena ujui, hautapata kitu.
Iyo usenga ibyo utazi ntacyo uronka. Rwaryuguruye, urashobora kuba waraboshwe, kandi Yesu akaza akabohora,
Unaweza kuwa umefungwa na prison, Yesu anakuja anaifungua. Jua hujui kama prison iko wazi utoke.
kubera utazi yuko ibohero ryuguruye ngo urisohokemo, ukaguma woshwe.
Unabakia saa mfungwa nyuma ya miaka na miaka.
Nyuma y'imyaka n'imyaniko, umuntu akaza akakubwira ati uracyari muri ubu buzima, uracyameze uko nguko, uti ndaboshwe.
Mtu anakuya anakuambia ukingali mwa haya maisha, ukingali hivyo hivyo, unasema mimi nafungwa. Na huyo mtu anakuibia siri, anakuambia hapana, ona madirisha ya gereza si yako wazi, angalia mageti ziko wazi, nikatoka.
Wa muntu akakwibira ibanga, akakubwira ati oya, ehera mu madirisha ya gereza arafunguye, raba mu miryango iruguruye, sohokamo.
Unashtuka, unasema Mungu we, nimepoteza miaka mingi.
Ugakanguka utiye baba, natakaje imyaka.
Watu wengi kanisani walipoteza miaka, wako wanakimbia nyuma ya maprofete, wako wanakimbia nyuma ya mabishope, wako wanakimbia nyuma ya mitume, wanawaambia sema deliverance.
Abantu benshi batakaje iminsi myinshi biruka inyuma y'abaprofeti n'ababisho babwira ngo kubohoka.
Deliverance yako itaisha lini? Watu wanakuwa wanataka tu watu wafuate nyuma, hawawambilishi ukweli.
Abantu bashaka abantu babiruka inyuma ntibabwize ukuri.
Ukweli ni neno la msalaba.
Ukuri ni ijambo ry'umusaraba.
Utaomba mpaka lini?
Uzosenga na ryari?
Utafunga mpaka lini?
Uzisonzesha na ryari?
Maisha na unaishi, sikia kuichoka, umwambie Bwana, mimi nachoka hii maisha.
Ubuzima ubayemo uba kuburambirwa, uvuga uti Imana ndarambiwe n'ubu buzima.
Unaweza kuwa ulikuwa mgereza na gereza ilikuwa wazi, lakini ulikuwa hujui, ulikuwa hujui.
Urashobora kuba wari uri muri gereza, gereza yari yuguruye, ariko ntabyo wari uzi, wari utabizi.
Wako wengi waliingia kanisani wako na vifungo, lakini walikuwa wajui.
Hari benshi binjiye mu rushengero bafise kubohwa, ariko ntibari babizi.
Ni kama jinsi ya mtoto ameshuhudia chini ya laana.
Ni nk'uko uriya mwana ubayeho munsi y'imivumo, oya, ubayeho munsi y'imivumo.
Hapana, hauishi chini ya laana. Mwana alikwambia uko chini ya laana ya kwenu, wewe ukamwambia mimi nimesema ni uongo.
Uwakubwiye ngo uri munsi y'imivumo y'iwanyu, mubwira uti navuze ko ari ububeshi.
Na kama wanakuita uko chini ya laana ya kwenu, tuache kuhubiri leo Paul, tusihubiri tena injili, kwa sababu injili haitakuwa na maana.
Kandi niba bavuga ngo uri munsi y'imivumo y'iwanyu, uyu munsi tureke kubwiriza se, tukabwiriza ubutumwa, kuko ubutumwa nta kamaro bwogira.
Kazi yenye Yesu alifanya kwa Golgotha ni kazi gani?
Igikorwa Yesu yakoze ku musaraba ni ikihe?
Kwa nini Yesu alimwaga damu kumsalaba?
Kubera iki Yesu yamenye amaraso ku musaraba?
Na kama hatuwezi jua nguvu za msalaba,
Kandi niba tutamenya imbaraga z'umusaraba,
pia hatuwezi jua nguvu za wokovu, pia hatuwezi jua nguvu za ufungulivu.
nanone ntitwamenya imbaraga z'agakiza, ntitwamenya n'imbaraga zo kubohoka.
Kwa nini Yesu alisema yote yamekwisha?
Kubera iki Yesu yavuze ngo byose birarangiye?
Mule
Mpya.
Ni lazima Mungu alete majira mapya juu ya maisha yako.
Ni ngombwa Imana izana ibihe bishasha ku buzima bwawe.
Ni lazima ikue.
Ni ngombwa bibeho.
Hautaendelea kuishi chini ya laana.
Ntuzobandanye ubaho munsi y'imivumo.
Watu unajua kama mimi nataka nikuhangaishe, nitakufunga.
Urazi iyo ushaka kukuburabuza,
Mtoto iko na babake na mamake.
umwana wese akaba afise se na nyina,
Hiyo haikuzuru wewe.
ibyo nacyo bigukurabako.
Hata kama ulizaliwa kwa kahaba, hata kama ulizaliwa kwa mchawi, hata kama ulizaliwa kwa maskini, hata kama mama yako alikuzaa kwa baa,
Naho waravutse ku ndaya, naho waravuye ku murozi, naho wabyawe n'ubukene, naho mama wawe yakubyariye mu kabare, iyo mivumo ntizokubako.
hiyo laana itakuwa kwako. Mimi nakuja kukwambia itakuwa kwako.
Nje kukubwira ko itazokubako.
Hayo mafundisho alikufundisha ya deliverance, ya kukwambia kwamba laana inafuatana mpaka generation 4.
Izo nyigisho bakwigishije za deliverance ikubwira ngo umuvumo ukurikirana kugeza ku rungano rwa kane, ibyo ndabizi.
I know. Exode 20.
Kuvayo 20 ibi iravuga ngo
Biblia inasema hivi. Inasema se Mungu anapiga mpaka kizazi cha 4.
Imana ikubita kugeza ku rungano rwa kane.
Exode 20 verset 1 mpaka 3.
Kuvayo 21 kugeza kuri 3.
Najua ya kwamba Mungu anaweza piga mpaka kizazi cha 4.
Nzi ko Imana ishobora gukubita kugeza ku rubyaro rwa kane.
Mungu anaweza piga.
Imana irashobora gukubita, nibyo, ni ijambo ry'Imana.
Ni ukweli, ni neno la Mungu. Lakini leo nataka nikutoe kwa hiyo agano ene wazazi wako walifanyana mapepo, agano ne wazazi wako wameshindwa, agano ne wakwenu wameshindwa.
Ariko uyu munsi shaka nkuvane muri izo ndagano ababyeyi bawe bakoranye n'abadayimoni, indagano ababyeyi bawe bananiwe, indagano ab'iwanyu bananiwe.
Leo unapasha kuingia katika agano mpya.
Uyu munsi ni ngombwa winjire mu imetosha,
Imetosha. Sikili sema imetosha.
imetosha.
Vile ulipitia imetosha.
Ibyo waciyemo birahagije.
Muda wako wa kulia imetosha.
Umwanya wawe wo kurira warahagije, umwanya wawe wo kubura akazi urahagije, umwanya wawe wo gucinyiza urahagije,
Muda wako wa kukosa kazi imetosha. Muda wako wa kuonelewa imetosha. Muda wako wa kukosa pesa imetosha.
umwanya wo kubura amafaranga urahagije, umwanya wawe wo gutera imbere niwo uyu ndiko ndakuvugishwako.
Muda wako wa kusonga mbele ndio huyo niko nakutabiria. Huyu ni muda wako.
Uyu ni umwanya wawe, ni wakati wangu.
Sema ni wakati wangu. Watu wa imani tu wananisikia. Sema ni wakati wangu.
Abanyakwizera rero ni wakati wangu, ni muda wangu.
Sema ni muda wangu. Kwani kwambie rafiki yangu.
Reka igitabo cyo gusubira mu byagezwe, Bibiliya iravuga ngo
Fungu la sheria. Biblia inasema hivi, mlima mliozunguka sasa umetosha.
umusozi mwazengurutse rero ubunye birahagije.
Na mimi nasema mlima uliozunguka juu ya mateso umetosha.
Ndavuze ngo umusozi wazungurutse kubw'ibibabaro urahagije.
Wewe ndio unaweza mwambia Bwana, majaribu na magonjwa na mateso na umasikini imenikabidhi imetosha.
We niwe wabwira Uhoraho ibigeragezo n'uburwayi n'ubukene ibyo naciyemo birahagije.
Hapana bakia pale pale.
Ntukagume hahandi ukaguma uvuga imivumo.
Unabakia tunasema laana. Watu wanaongea laana sana
Abantu baganira imivumo we kuruta kuvuga amaraso ya Yesu.
kuliko kusema damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu gani juu yako?
Amaraso ya Yesu afite izihe mbaraga kuri wewe?
Msalaba wa Yesu na nguvu gani juu yako?
Umusaraba wa Yesu ufite izihe mbaraga kuri wewe?
Una nguvu gani?
Ufite izihe mbaraga?
Shetani alishafunga watu macho, wasisemi tena juu ya nguvu za msalaba.
Satani yaraboshe amaso y'abantu ntibakavuge ku mbaraga z'umusaraba.
Kila fasi wanaandika deliverance, deliverance, toka katika laana.
Aho ahantu hose bakandika kubohoka, kubohoka, va mu mivumo.
Sasa tutafundishwa miaka ngapi?
None tuzigishwa imyaka ingahe?
Yesu alifundisha wanafunzi wake miaka 3.
Yesu yigishije abigishwa biwe imyaka 3.
Wewe ulishaomba miaka ngapi?
Wowe umaze gusenga imyaka
Waisha ulishasikia mambo ya laana miaka ngapi?
umaze kumva iby'imivumo imyaka ingahe?
Tena ulishasikia leo kataa na tia revolte ndani yako.
Ibyo umaze kumva uyu munsi shira umuvumo vuga ngo birahagije, birahagije, ndabyanse.
Sema enough is enough. Enough is enough. Nakataa ya sheria.
Uyu munsi urabaho atacyagezwe.
Lakini leo utatembelea yulu ya sheria.
Uyu munsi uragendera hejuru y'icyagezwe.
Kila kamba ilifunga maisha yako leo ikatike kwa jina la Yesu.
Buri mugozi waboshe ubuzima bwawe uyu munsi ucagagurike mu izina rya Yesu.
Hata kama kwenu vilikuwa viendeka, wewe vitaendeka.
Iwanyu bitagendeka, we bizogendeka.
Sema mie vitaendeka.
Mimi vitaendeka.
Sema mie siko fotokopia baba yangu.
Mimi si fotokopia baba yangu, fotokopia mama yangu, niko fotokopia kwetu.
Sema siko fotokopia ya mama yangu. Sema siko fotokopia kwetu. Wewe Mungu alikuumba kuwa Esther.
Wewe Imana yakuremeye kuba Esiteri.
Esther maana yake nyota inayoangaza.
Esiteri isobanura ngo inyenyeri imurika.
Wewe ukaangaza juu ya jamii yako.
Genda umurike ku muryango wawe.
Jamii yako walikosa Esther, na wewe ndio ulikuwa Esther, lakini haukujua, ukakimbia tu nyuma ya maombi.
Umuryango wawe babuze Esiteri, kandi ariwe wari kuba Esiteri, ariko ntiwabimenye. Wiruka inyuma y'amasengesho, hagarika aho nyene ugeze.
Arete, shimamia hapo kwa unafika. Ingia mu Biblia, soma Biblia, omba na unasoma, soma na uombe.
Injira muri Bibiliya, soma Bibiliya, senga unasoma, soma unasenga.
Hata kukimbia tu nyuma ya maombi, unakimbia unaomba mena ujui.
Reka kwiruka inyuma y'amasengesho gusa, ukiruka ugasenga ibyo utazi.
Kama ukiomba mena ujui, hautapata kitu.
Iyo usenga ibyo utazi ntacyo uronka. Rwaryuguruye, urashobora kuba waraboshwe, kandi Yesu akaza akabohora
Unaweza kuwa umefungwa na prison, Yesu anakuja anaifungua. Jua Hujui kama prison iko wazi utoke, unabakia saa mfungwa nyuma ya miaka na miaka.
Kubera utazi yuko ibohero ryuguruye ngo urisohokemo, ukaguma boshe. Nyuma y'imyaka n'imyaniko umuntu akaza akakubwira ati uracyari muri ubu buzima, uracyameze uko nguko, uti ndaboshwe.
Mtu anakuya anakuambia ukingali mwa haya maisha, ukingali hivyo hivyo, unasema mimi nafungwa. Na huyo mtu anakuibia siri, anakuambia hapana, ona madirisha ya gereza si yako wazi, angalia mageti ziko wazi, nikatoka.
Wa muntu akakwibira ibanga, akakubwira ati oya, ehera mu madirisha ya gereza arafunguye, raba mu miryango iruguruye, sohokamo.
Unashtuka, unasema Mungu we, nimepoteza miaka mingi.
Ugakanguka uvuga uti ye baba, natakaje imyaka.
Watu wengi kanisani walipoteza miaka, wako wanakimbia nyuma ya maprofete, wako wanakimbia nyuma ya mabishope, wako wanakimbia nyuma ya mitume, wanawaambia sema deliverance.
Abantu benshi batakaje iminsi myinshi biruka inyuma y'abaprofeti n'ababisho babwira ngo kubohoka.
Deliverance yako itaisha lini? Watu wanakuwa wanataka juu watu wawafuate nyuma, hawawambilishi ukweli.
Abantu bashaka abantu babiruka inyuma ntibabwize ukuri.
Ukweli ni neno la msalaba.
Ukuri ni ijambo ry'umusaraba.
Utaomba mpaka lini?
Uzosenga na ryari?
Utafunga mpaka lini?
Uzisonzesha na ryari?
Maisha yanayonaishi, sikia kuichoka.
Ubuzima ubayemo uba kuburambirwa, uvuga uti Imana ndarambiwe n'ubu buzima.
Umwambie Bwana, mimi nachoka hii maisha. Unaweza kuwa ulikuwa mgereza na gereza ilikuwa wazi, lakini ulikuwa hujui, ulikuwa hujui.
Urashobora kuba wari uri muri gereza, gereza yari yuguruye, ariko ntabyo wari uzi, wari utabizi.
Wako wengi waliingia kanisani wako na vifungo, lakini walikuwa wajui.
Hari benshi binjiye mu rushengero bafise kubohwa, ariko ntibari babizi.
Ni kama jinsi ya mtoto ameshuhudia chini ya laana.
Ni nk'uko uriya mwana ntubayeho munsi y'imivumo.
Hapana, hauishi chini ya laana.
Oya, ntubayeho munsi y'imivumo.
Mwana alikwambia uko chini ya laana ya kwenu, wewe ukamwambia mimi nimesema ni uongo.
Uwakubwiye ngo uri munsi y'imivumo y'iwanyu, mubwira uti navuze ko ari ububeshi.
Na kama wanakuita uko chini ya laana ya kwenu, tuache kuhubiri leo Paul, tusihubiri tena injili, kwa sababu injili haitakuwa na maana.
Kandi niba bavuga ngo uri munsi y'imivumo y'iwanyu, uyu munsi tureke kubwiriza se, tukabwiriza ubutumwa, kuko ubutumwa nta kamaro bwogira.
Kazi ile Yesu alifanya kwa Golgotha ni kazi gani?
Igikorwa Yesu yakoze ku musaraba ni ikihe?
Kwa nini Yesu alimwaga damu kumsalaba?
Kubera iki Yesu yamenye amaraso ku musaraba?
Na kama hatuwezi jua nguvu za msalaba,
Kandi niba tutamenya imbaraga z'umusaraba,
pia hatuwezi jua nguvu za wokovu, pia hatuwezi jua nguvu za ufungulivu.
nanone ntitwamenya imbaraga z'agakiza, ntitwamenya n'imbaraga zo kubohoka.
Kwa nini Yesu alisema yote yamekwisha?
Kubera iki Yesu yavuze ngo byose birarangiye?
Mbona Yesu alisema mmekwisha?
Mu byo Yesu yavuze ko birangiye, ya mivumo yo mu miryango iwanyu yagarukiye hariya.
Ile laana ya familia yako imeishia pale. Kama wewe uliingia ndani ya Kristo, unakuwa kiumbe kipya.
Iyo winjiye muri Yesu uba icyaremwe gisha, ibya kera birarengana, haza ibintu bishasha, haza guca mu bishasha, haza ibihe bishasha ku buzima bwawe.
Ya kale yanapita, panakuya vitu vipya, panakuya mapito mpya, panakuya sezo mpya juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya!
Haleluya, amen.
Sema sezo mpya.
Saison mpya.
Ni lazima Mungu alete majira mapya juu ya maisha yako,
Ni ngombwa Imana izana ibihe bishasha ku buzima bwawe, ni ngombwa bibeho.
ni lazima ikue. Hautaendelea kuishi chini ya laana.
Ntuzobandanye ubaho munsi y'imivumo.
Watu unajua kama mimi nataka nikuhangaishe, nitakufunga.
Urazi iyo nshaka kukuburabuza,
Ni upuuzi.
Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen.
Amen, haleluya. Ngoja nikwambie, dini ya Islamu fasi kwa nini wanakuwa wanatushangaa ni kwa hili andiko.
reka nkubwire, idini ry'ikisilamu aho badutangarira ni kuri iki canditse.
Hapa ndio pako uchawi wa wokovu, hapa ndio pako uchawi wa baraka yako, hapa ndio kwa uchawi ya kusema ya kwamba je, nitaendelea kwa hizo laana ama nitatoka?
Aha ni ho hari uburozi bw'agakiza, aha ni ho hari uburozi bw'umugisha wawe, aha ni ho hari uburozi biri kuvuga ngo mbega nzobandanya kuri iyo mivumo ariko ndayivamo cyangwa.
Huyu ni Paulo anaongea na kanisa la Korinto, anasema hivi, neno la msalaba ni upuuzi kwa wale wanaomjui Kristo.
Uyu ni Pawulo n'ishengero ry'i Korinto, aravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubabona ni ubupfu.
Neno la msalaba ni upuuzi kwa wanaomjui Kristo, lakini kwa sisi wenye tunamjua Kristo ni nguvu tena ziletao wokovu.
Ijambo ry'umusaraba ni urupfu kubabona, ariko kuri twebwe twamenye Kristo n'imbaraga zizana agakiza.
Nguvu za msalaba.
Imbaraga z'umusaraba, ku musaraba ni ho twacunguwe,
Kwa msalaba ndio kwenye tumeokoka. Kwa msalaba ndio kwenye Yesu alisema hivi, yote yamekwisha.
ku musaraba ni ho Yesu yavuze ngo byose birarangiye.
Mwambie bene Yesu alisema nimekwisha.
Muri bijya Yesu yavuze ko birangiye, na ya mivumo wakuye iwanyu igarukira ku musaraba.
Na ile laana inayolitoka kwenu imeisha pale kumsalaba. Wewe uko laana tena.
We ntukiri mu muvumo,
Usiingie kwa vyumba vya maombi wakuambie wewe unaishi kwa laana ya vizazi.
ntuwinjire mu byumba by'amasengesho bakubwire ngo ubayeho mu mivumo y'urubyeyi y'ababyeyi.
Wewe waambie wewe mwalimu wa chumba cha maombi,
Bwira uriya mwarimu w'icyumba cy'amasengesho,
bishop wangu ameniambia imetosha.
imetosha,
Sikili sema imetosha.
imetosha.
Bwana Ulipitia imetosha.
Ibyo waciyemo birahagije.
Muda wako wa kulia imetosha.
Umwanya wawe wo kurira warahagije.
Muda wako wa kukosa kazi imetosha.
Umwanya wawe wo kubura akazi urahagije.
Muda wako wa kuonelewa imetosha.
Umwanya wawe wo gucinyiza urahagije.
Muda wako wa kukosa pesa imetosha.
Umwanya wo kubura amafaranga urahagije.
Muda wako wa kusonga mbele ndio huyo niko na kutabiria.
Umwanya wawe wo gutera imbere niwo uyu ndiko ndakuvugishwako.
Huyu ni muda wako.
Uyu ni umwanya wawe, ni wakati wangu.
Sema ni wakati wangu. Watu wa imani tu wananisikia. Sema ni wakati wangu.
Abanyakwizera rero ni wakati wangu, ni muda wangu.
Sema ni muda wangu. Kwani kwambie rafiki yangu.
Reka igitabo cyo gusubira mu byagezwe.
Fungu la sheria. Biblia inasema hivi, mlima mliozunguka sasa umetosha.
Bibiliya iravuga ngo umusozi mwazengurutse rero ubunye birahagije.
Na mimi nasema mlima uliozunguka juu ya mateso umetosha.
Ndavuze ngo umusozi wazungurutse kubw'ibibabaro urahagije.
Wewe ndio unaweza mwambia Bwana, majaribu na magonjwa na mateso na umasikini imenikabidhi imetosha.
We niwe wabwira Uhoraho ibigeragezo n'uburwayi n'ubukene ibyo naciyemo birahagije.
Hapana bakia pale pale.
Ntukagume hahandi ukaguma uvuga imivumo.
Unabakia tunasema laana. Watu wanaongea laana sana
Abantu baganira imivumo we kuruta kuvuga amaraso ya Yesu.
kuliko kusema damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu gani juu yako?
Amaraso ya Yesu afite izihe mbaraga kuri wewe?
Msalaba wa Yesu na nguvu gani juu yako?
Umusaraba wa Yesu ufite izihe mbaraga kuri wewe?
Una nguvu gani?
Ufite izihe mbaraga?
Shetani alishafunga watu macho, wasisemi tena juu ya nguvu za msalaba.
Satani yaraboshe amaso y'abantu ntibakavuge ku mbaraga z'umusaraba.
Kila fasi wanaandika deliverance, deliverance, toka katika laana.
Aho ahantu hose bakandika kubohoka, kubohoka, va mu mivumo.
Sasa tutafundishwa miaka ngapi?
None tuzigishwa imyaka ingahe?
Yesu alifundisha wanafunzi wake miaka 3.
Yesu yigishije abigishwa biwe imyaka 3.
Wewe ulishaomba miaka ngapi?
Wowe umaze gusenga imyaka
Maisha ulishasikia mambo ya laana miaka ngapi?
umaze kumva iby'imivumo imyaka ingahe?
Tena ulishasikia leo kataa na tia rekodi ndani yako.
Ibyo umaze kumva uyu munsi shira ngo vuga ngo birahagije, birahagije, ndabyanse.
Sema enough is enough. Enough is enough. Nakataa. Mwambie kama uko mnyumba yako, ndani ya nyumba yako uko na watoto wanajua wanapasha kula saa 6, mtumishi wao anawapangia meza, watoto wanaangalia meza, lakini ya kule.
Reka nkubwire, iyo uri mu nzu yawe, mu nzu yawe ufise abana barazi ko babwirizwa kurya saa 6, umukozi wabo abategurira ameza, abana bakaraba ameza, ariko ntarye.
Wewe ulisafiri nyuma ya siku 3 unakuya unakutana chakula ya siku ya kwanza, chakula ya siku ya pili, chakula ya siku ya tatu iko kumeza.
Wowe ufata urugendo, nyuma y'iminsi 3 ukaza ugasanga icyo kurya cyo kwa mbere, imfungurwa zo kuwa kabiri, imfungurwa zo kuwa gatatu biri ku meza.
Utaita watoto wako ni wajinga,
Uhamagara abana bo wita abana bawe ngo ni ibicucu,
walikufa njaa na chakula iko pale.
bishwe n'inzara kandi ibiryo byari bihari.
Wakristo wengi kanisani hawapokei muujiza, na muujiza wipo.
Abakristo benshi mu rusengero ntibakira igitangaza kandi gihari.
Muujiza Mungu ashautayarisha.
Igitangaza Imana yaragiteguye.
Yesu alisema kumsalaba yote imekwisha.
Yesu yavuze ngo ku musaraba byose biraheze.
Biblia inasema injili ya msalaba
Bibiliya iravuga ngo ubutumwa bw'umusaraba
kuelewa mjui Kristo ni upumbavu.
ku batazi Kristo ni urupfu.
Wale wanapita hapa barabarani wakisikia niko nasema, wananiita niko na kichaa, wananiita niko pumbavu, lakini tulijua siri.
Abarengana mu ibarabara iyo bumva mvuga banyita yuko nasaze, banyita yuko ndi igipfu, ariko twamenye ibanga.
Ndio maana tulifuata injili ya msalaba.
Ni nayo mpamvu twakurikiye ubutumwa bw'umusaraba.
Ndani ya injili ya msalaba imetutoa katika laana za jamii.
Mu butumwa bw'umusaraba byadukuye mu mivumo yo mu miryango.
Ndani ya injili ya msalaba ilitutoa katika umasikini wa jamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu bukene bw'imiryango.
Ndani ya injili ya msalaba ilitutoa katika uchawi wa majamii.
Ubutumwa bw'umusaraba byadukuye mu mareba y'imiryango.
Jinsi tulivyo, tuko juu ya injili ya msalaba.
Uko turi turiho ku